Neno ambalo Mungu alimletea mtumishi wake katika kitabu wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 10, neno ambalo Bwana alimletea mtumishi wake, maandiko yanasema kwamba akamwambia ya kwamba neema yangu inakutosha. Haleluya. Na Paulo akaweza kukiri ya kwamba ni kwa hiyo neema ya Mungu ndiposa alikuwa amesimama, ni kwa neema ya Bwana ndiposa aliweza kutimiza makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Maandiko yanatuambia kwamba Paul akakiri ya kwamba neema ya Bwana ndiyo ambayo ilikuwa imemwezesha, neema ya Bwana ndiyo ambayo ilikuwa imemfanya akawa jinsi alivyo. Haleluya. Na hata maandiko yanatuambia kwamba wakati mmoja mtumishi wa Mungu Paul akafanya maombi kwa sababu ya jambo fulani katika maisha yake, lakini Bwana akamwambia hii neema ambayo nimekupa inakutosha, hiyo ndio unahitaji, hiyo neema ikafanya kazi katika maisha yako. Tumekuja kumwambia Bwana ya kwamba tunahitaji neema yake ikafanya kazi katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. Wale ambao tuko hapa Mizpah katika maombi, wale ambao tuko nyumbani, we need the grace of God. Tunahitaji neema ya Bwana ikatawale maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Katika mambo yote ambayo tunapitia, katika mambo yote ambayo tumekuja kuombea, ni hiyo neema ya Mungu ambayo inaweza kutosheleza mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Mwinulie tu Bwana mikono yako, mwambie ninahitaji neema yako Bwana itawale maisha yangu in the name of Jesus, ya kwamba neema ya Bwana ikaweze katika jina la Yesu kukutana na kila hali. Hiyo neema ya Mungu ikaweze kushughulikia kila hali katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akaomba, akamwambia Bwana, akamlilia Bwana kwa sababu ya jambo fulani. Mungu akamwambia neema yangu inakutosha katika jina la Yesu. Hili ni neno la mtu ambaye amekuwa akiomba akingojea Bwana, anasema kwamba neema inatosha, hiyo neema inatosha, hiyo neema inatosha katika jina la Yesu Kristo. The grace of God is sufficient in the mighty name of Jesus. Natamani neema yako itawale maisha yangu katika jina la Yesu. Neema yako Bwana initawale katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Just raise your voice wherever you are. Mwambie Bwana neema yako itawale maisha yangu katika jina la Yesu. I need your grace in the name of Jesus. My Father, I need your grace. Shakala babuzaya. Neema yako Bwana ikatawale maisha yetu katika jina la Yesu. Ikatawale maisha yetu katika jina la Yesu. Ikatawale maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Mambo yote ambayo tunatafuta, kitu chote ambacho tunatamani mbele za Bwana, ni neema yake ambayo inaweza kutosheleza hayo mambo yote katika jina la Yesu. Tumekuja kuita Bwana, tumekuja kumwambia Bwana hiyo neema ikaweze kutawala maisha yetu in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Shakala babuzaya, we have come to call unto the Lord for his grace in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shakala babuzaya, rida bakanda la babuzaya. Mungu akamwambia mtumishi wake, neema yangu inakutosha, neema yangu ikiwa juu yako itakutosha, itatosheleza mambo yote katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Kuna mtu ambaye hii ndio neema unahitaji. Shakala babuzaya, neema hii ya Bwana ambayo utosheleza mambo yote katika jina la Yesu. This is what you need. This is what you need in the name of Jesus. Shakala babuzaya, rida bakanda babuzaya, uwezo wa Bwana ambao hufanya kazi katika maisha yetu in the mighty name of Jesus. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana ana uwezo wa kufanya hata zaidi, hata zaidi ya mawazo yetu, hata zaidi ya maombi yetu, kulingana na nguvu na uweza ambao unafanya kazi ndani yetu katika jina la Yesu. He is able to do even exceedingly and even abundantly above all we can ask or think. Oh, shatababuzaya, according to the power that is working in our lives in the name of Jesus. Shatalababuzaya, neema ya Mungu itawale maisha yetu katika jina la Yesu. Wacha wewe ni ombi lako, let that be your prayer. Mwambie Bwana, I need your grace to be working, to be active in my life in the name of Jesus. Makala babuzaya, rida baganda la babuzaya. Kama tutaingia viwango vingine, neema ya Mungu lazima itubebe katika jina la Yesu. It is only Ni by the grace of God, katika jina la Yesu. Kalababuzaya, kama tutasimama, kama tutafanyika yale ambayo Mungu anakusudia haya majira, ni kwa neema yake katika jina la Yesu. Ndiposa mtumishi wa Bwana akasema, niko vile nilivyo, niko jinsi nilivyo, ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imekuwa pamoja nami katika jina la Yesu Kristo. Shakalababuzaya, we come to acknowledge the grace of God in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nahitaji neema yako itawale, itawale maisha yangu katika jina la Yesu. Hii neema ambayo hufanya kazi hata katika udhaifu wetu, hii neema ambayo katika jina la Yesu hufunika udhaifu wetu katika jina la Yesu Kristo. Makalababuzaya, kwa mtu ambaye anahisi dhaifu, pengine unajihisi wewe ni mdhaifu, you need the grace of God to come and begin to work in the name of Jesus. You need the grace of God to work this hour in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, naombea watu ambao wanajihisi ni wadhaifu, watu ambao wanajihisi hawajiwezi, hawawezi, katika jina la Yesu, let your grace be activated in their lives. Neema yako Bwana ianze kutawala maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Labashika lababuzaya rirabaganda lababuzaya, tumekuja kujiunganisha na neema ya Mungu, neema ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shaka lababuzaya manda lababuzaya shika lababuzaya. Kuna watu ambao wanajihisi wadhaifu, kuna watu ambao wanajihisi kushindwa katika jina la Yesu. Hili ndilo neno lako ya kwamba neema ya Bwana ikifanya kazi kwa maisha yako inakutosha katika jina la Yesu, inakutosha katika jina la Yesu, inakutosha katika jina la Yesu. Shaka lababuzaya rida baganda babuzaya lika lababuzaya. The grace of God, the grace of God, the grace of God, the grace of God. Shata babuza lika rababuzaya lika rababuzaya. Jombe katika jina la Yesu. Rababuzaya, ukatembee katika neema ya Bwana. Oh shata babuzaya, hii neema ikatawale maisha yako katika jina la Yesu. The grace of God in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mandala babuzaya likala babuzaya, ukazidishiwe neema ya Mungu, ukazidishiwe neema katika jina la Yesu. Shala babuzaya, may there be an increase of grace. May there be an increase of the grace of God. May there be an increase of the grace of God. May there be an increase of the grace of God. May there be an increase of the grace of God. May there be an increase of the grace of God in our lives in the name of Jesus. May there be an increase of the grace of God katika jina la Yesu Kristo. Shakala bababuzaya. Maandiko yanatuambia kwamba neema ya Mungu inaweza zidishiwa. Neema ya Mungu inaweza zidishwa, inaweza ikaongezwa katika maisha yetu. We can grow in the grace of God. We can grow in the grace of God. The grace of God can be increased in our lives katika jina la Yesu. Shatala babuzaya, likala babuzaya, utele wa neema, utele wa neema katika jina la Yesu, utele wa neema in the mighty name of Jesus. The exceeding grace of God, the exceeding grace of God in the mighty name of Jesus, ambayo hushughulikia kila hali, ambayo hutubeba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shakala babuzaya, in the mighty name of Jesus, the grace of God, neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shakala babuzaya, shitala babuzaya, shilala babuzaya. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Shikalabababuzaya. Huu ni wakati wa kujiunganisha na neema ya Bwana. Huu ni wakati wa kujiunganisha na neema ya Bwana katika jina la Yesu. Mahali ulipo, wale walio hapa, wale walio nyumbani, jiunganisha wakati huu na neema ya Bwana katika jina la Yesu. Hayo ndio maombi yetu, kujiunganisha na neema ya Bwana ambayo utawala maisha yetu na kushughulikia kila hali in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus, we worship you, Father. We give you all the glory because of your grace in the mighty name of Jesus. Kwa sababu ya neema yako katika jina la Yesu. Shalabababuzaya, likalababuzaya, katika jina la Yesu. Shikalabababuzaya, rida baganda, unatuzidishia neema Bwana katika jina la Yesu. Unatuingiza viwango vingine vya neema katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Shikalabababuzaya, rida babaganda lababuzaya. In the mighty name of Jesus. Lakashata lababuzaya, In the mighty name of Jesus. Shilala baba babuzaya, shilala baba buzaya. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Anza kushukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Neema yake inakutosha katika jina la Yesu. The grace of God is sufficient for you in the name of Jesus. Shukuru Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa sababu amekuzidishia neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. There is an increase of grace in the mighty name of Jesus. Oh, shatala babuzaya, rida bakanda babuzaya, in the mighty name of Jesus. Shukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa sababu neema yako inanitosha katika jina la Yesu. Your grace is sufficient for me in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Watu ambao wamekuwa wakijiuliza itakuwaje, itawezekanaje? Oh, shatababuzaya, likarababuzaya, Bwana anasema neema yake inatosha katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Shikalababuzaya, shikalababuzaya, shitalababuzaya, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Shilalababuzaya. We worship you, Jesus. We give you glory. Shilalababuzaya, shilalababuzaya. We worship you, Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.